Beki, Beki. Hey, hey, hey. Wewe, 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 wewe. Huyu ataliwa, atapigwa risasi huyu. Atapigwa risasi huyu. Atapigwa risasi. Wewe, mwambie atapigwa risasi.
Kila mundu yuyu nase kini chacha Niona huyu kila masikini chacha
Wewe, na kuna wheelchair hapa mchunge.
Haya basi,
Wacha tuende hivi, si ndio?
basi, watu wa Emali hamjambo? Emali hamjambo? Baitu muyaseo, muyaseo inge enda subabogi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika area leo. Si mnakumbuka mara ya mwisho nilikuwa hapa, tulikubaliana tutawawekea mataa ili muweze kufanya biashara, si ni kweli? Lakini leo nimepitia hapa tu kuwasalimia. Nilikuwa na mkutano hapa Amboseli ya kupanga mambo ya uchumi ya sehemu hii, kwa sababu sisi wote tumekubaliana ya kwamba lazima kwanza turekebishe na tubadilishe uchumi. Ama nyinyi watu wa Emali mnasemaje? Ni lazima tubadilishe uchumi, ndio mwenye hana kazi apate kazi, na ule biashara yake ni kidogo tumsaidie biashara yake ikuwe kubwa, na mama mboga ainuke, na mtu ya bodaboda ainuke, ndio tuwe na Kenya ambayo sisi wote tunajivunia. Ama mnataka Kenya wengine wanavumilia? Si sisi wote tujivunie Kenya jameni? Ndio mimi nimesimama hapa, tumepanga mambo ya uchumi na viongozi wa huku sasa watarudi hapa chini kuongea na nyinyi vile tutabadilisha Makueni, vile tutabadilisha Kajiado, vile tutaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, ndio tuweze kufukuza umaskini kutoka na huku chini. Tunakubaliana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi, hii Kenya yetu tumekubaliana safari hii Hatutaki watu wengine wawachwe nyuma. Watu wametuzoea kila wakati wanakuja kutuambia tubadilishe katiba, ati ipatikane cheo ya prime minister, ati ipatikane cheo sijui gani, ati wagawane mamlaka. Sisi tunawaambia safari hii, kabla hatujabadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Ama mnasemaje Emali? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunabadilisha katiba, viongozi wanagawana vyeo, viongozi wanagawana mamlaka, mwananchi anazidi kuhangaika. Ndio tumesema safari hii, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Emali tafadhali. Safari hii tunaanza hapa chini mahali mwananchi yuko. Ndio tunasema bottom up, tuanze mahali mwananchi yuko. Mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Mimi nataka niwaulize, mnataka mambo iendelee kuwa ya viongozi ama tuanze na mwananchi kwanza? Si tuanze na mwananchi kwanza? Mimi nataka niwaulize, safari hii tunataka tuungane sote kama Wakenya, watu wasituuzie ukabila. Tunaelewana jameni? Na ndio nimesimama hapa tukubaliane na nyinyi ya kwamba hawa watu waliotuzoea kila mara wanatuambia tubadilishe katiba, tutawaambia wakome. Mlisikia ati juzi, si tunakubaliana? So nataka tukubaliane mambo matatu. Ya mambo ya kwanza, hatutaki ukabila, tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Watu wa Emali tunakubaliana tutatembea pamoja? Kwa hivyo mimi nauliza nyinyi, tunaenda mambo ya kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Mnasema kazi ni kazi. Kwa hivyo nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sisi wote tuko na kazi. Sisi wote tuko na kufuatana na mambo ya kazi ni kazi. Jambo la pili, tunasema hivi. Kwanza tunataka kushughulikia yule ambaye hana kazi. Na hawa ni vijana wengi, milioni 4 vijana Kenya hawana kazi. Ndio wako chini pale. Ya pili, tushughulikie mfanyibiashara mdogo kama hawa kina mama wanauza mboga hapa na matunda na haya mambo mengine. Huyu mama kwanza tuwasaidie wawe na sacco, wawe na cooperative, tuweke pesa ya serikali kwa hiyo sacco, badala ya wao kukopa pesa kwa Shylock, tuwapatie pesa ya serikali wapanue biashara yao. Tunaelewana jameni? Ndio tunasema tunaanzia pale chini, mahali mwenye hana kazi tumshughulikie apate kazi. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumshughulikie biashara yake iinuke. Yule mkulima ambaye anahangaika tumtafutie mbegu, mbolea, tumtafutie soko ya mazao yake, aweke pesa pia kwa mfuko. Tunakubaliana watu wa Emali? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, sawa sawa. Sisi wote, si mnajua kuna wanaume wamenipangia, wanaume wengi sana, na wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Emali, mimi nikisema tuanze kwanza na huyu ambaye hana kazi, kabla nyinyi hamjabadilisha katiba mkawane vyeo, wacha tuanze na huyu mwenye hana kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Mimi nikisema kabla hamjapanga mambo ya kugawana mamlaka, wacha tusaidie mama mboga, wacha tusaidie huyu wa bodaboda, wacha tusaidie huyu mkulima ili biashara yake na kilimo yake iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, no, hapana. Kwani Kenya ni yao peke yao? Si Kenya ni yetu sisi wote? Si nyinyi mnalipa ushuru? Kwani viongozi peke yao wanalipa ushuru? Hapana.
Hapana, kweli kabisa, hapana. No. Tunakubaliana Emali, tunaanza chini safari hii. Tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana mimi tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini? Tutatembea pamoja. Sasa mnajua hawa wadosi wanasema ati oh, unajua huyo hiyo Ruto anasema haiwezekani. Sasa wacha mimi niwaeleze. Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli? Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8? Si tumefanya kazi hii yote? Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi, kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara, ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli?
Wacha kutingisha.
Ah, watu wawache bana, wache mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye. Nyinyi mnanielewa? Vile tulifanya hiyo kazi ya kujenga reli, vile tumejenga hizi mabarabara karibu kilomita 10,000, vile tumeunganisha stima mpaka watu milioni 8, ndio tutafanya ya mama mboga mpaka ainuke. Ndio tutafanya ya mtu ambaye hana kazi mpaka apate kazi. That is what we must do. Nafikiri tumekubaliana. Nyinyi mmejipanga? Next year mko tayari tuunde serikali ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari tuunde serikali inayoelewa lugha ya mtu mdogo? Tuko pamoja? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nilisema niwasalimie. Mimi nawapenda sana na tuko pamoja. Mimi unasema nishikilie hapo? Unajua hawa wanaume wamenipangia, lakini na mimi nimewapangia mbaya mbovu. Bana. Haya, niko hapa na mheshimiwa anaitwa Nimrod Mbai, mbunge wa hapa Kitui East, hapa juu. Si awasalimie.
Wa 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 Emali oye! Itikilieni mugeithie ya Yesu mwaseo mwiai ni museo nevinda yonthe kai andu maingi vito pale Emali Ukambani na mwiai ndataiwe. Mimi nataka kusema mambo mawili. Your Excellency the Deputy President, siku mbili imepita tumekaa na wewe Amboseli kusikiza sisi viongozi wa Ukambani, professionals na viongozi wengine, ukisikiza maoni yetu vile utatusaidia baada ya kutengeneza serikali. Unakaa na sisi mpaka usiku saa 6, the following day mpaka usiku saa 6, ukisikiza vile mashida yetu iko, ndio kuja kutusaidia. Hakuna mtu ameshawahi sikiza Wakamba namna hiyo. For the first time it has happened, watu wetu. Jambo la pili, halo. Jambo la pili ni yetu wananchi, na sisi kama Wakamba tuko hapo ndani ya wananchi. Kuna viongozi na kuna sisi wananchi. Na viongozi ni aina mbili. Kuna wale viongozi wanaamini walipewa pesa ya Kenya wakae nayo juu ndio wajue vile itateremuka itufikie huku chini. Halo. Kuna wale viongozi wanaamini Kenya ni yao, walipewa na Mungu, watusimamie huko juu, wakae na pesa huko na ikibaki tufikie huku chini. William Ruto amesema sasa pesa haitaanza huko juu mahali wanakaa, pesa itakuja hapa chini, na kama itawezekana ipande polepole iwafikie. Halo. Na hapo ndio tunasema maasla na mamama wa mama wa maasla, sisi ndio wengi, tuchukue kura yetu, tunyang'anye hawa magaidi hii pesa yetu ya Kenya, tuileta hapa chini kwa mama yetu, ndio ipande. Mungu akijalia iwafikie, isipowafikia wakae vile tunakaanga bila kitu, hata wao wasikie. Ama namna gani? Webo mwandu maitu nete kuukitia mbesa chuke kunzi. Nyinyi mnaamini ya kwamba Ruto ataleta pesa hapa chini?
Basi ile kitu tunaweza fanya ni kumsaidia na kura yetu, tusiambiwe kitu. Ama ni vipi? Harambee! Harambee!
Haya.
UDA! UDA! Hustler Nation!
Haya.
Hustler Nation!
Asante.
Thank you so much.
Haya, niko hapa na mbunge wa Machakos Town. Anaitwa Muvango Muvangoni. Anaitwa Victor Munyaka.
Aui. Ino ni Emali. Mwei ni museo. Mavinda onthe. Muvango. Asanti. Nyanita wa Dr. Munyaka, MP wa endikota yenyu yokamba. Ila wise yithaa kwati Ukambani nesa kana tiw'o. Mbe nienda tungia Ngai muvea na nditungia Deputy President muvea nundu wa kututembelia ithyĩ andu ma Emali. Mwena muyo nundu utembelewa ni Deputy President. Kamba na moko kana mwena muyo. Mwena muyo. Asante. Nye nenda kuweta Ngai niwonekaniie Ukambani nundu atongoi ma Ukamba pamwe na professionals twina munene uyu asla paya Amboseli twipanga mipango ya maendeleo ya Ukambani atwike musumbi next year. Nitunene bo wa kiw'u, twanene bo wa malelo amataisosow'a, twanene bo wa ma university ni mwezi Ukambani twina ma university, twanene bo wa maasila na akina mama na akina bodaboda na andu onthe ma iosiki indi silikali yalo omatethesya kana meketa mambate yulu kana tiw'o.
Thank you.
Ni asia alangi mevaya maungamite ikenda wiselia mapinga Samuel Ruto kana tiw'o. Na ija twiasya musumbi uyu ukite 2022 atongoiwe Ngai kana tiw'o. Mimi ni Deputy President, ningependa kusema hawa wananchi wameumia sana kwa sababu bei ya mafuta imeenda juu sana, na mimi iko mtu na blame kwa sababu ya hii maneno. Huyu mheshimiwa former Prime Minister Raila Odinga ambaye saa hii anafaa kuwa katika opposition, anafaa kuwa ndiye ana mark, anaangalia serikali vile inafanya matendo, lakini yeye aliwacha upinzani akaingia kwa serikali, akaanza kukula na serikali. Ndio sasa mafuta imepanda bei, hakuna mtu wa kupigania wananchi. Sisi tunauliza wabunge, tukirudi mbunge tupiganie mafuta irudi chini, si ni sawa sawa?
Asante.
Baito ni asandi kwa tia Ruto ikenda next year alike usumbini atethesye maasila ala metikana ngome mbadina moko mbadina moko. Asante, asante sana.
Haya. Niko hapa na mbunge wa Kajiado hapa anaitwa Katoo Ole Metito.
Asanteni sana. Mimi ndio Mheshimiwa Katoo Ole Metito, mbunge kutoka Loitoktok, jirani wenu hapa. Na mimi naomba nyinyi wote kura ya ugavana ya Kajiado County kwa sababu ya ujirani mwema na Makueni County. Ya pili, mimi nataka kuwaheshimu sana na niwaombe tumshikilie mkono Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka ujao mwezi wa 8. Wote tunasema harambee!
UDA.
Harambee! UDA! UDA!
Asante.
Mungu abariki na tufanye kampeni ya amani.
Haya.
Asante.
Niko na kijana mmoja anaitwa Jonathan Mueke. Jonathan Mueke, panda hapo juu. Sema tu, salimiana, sema jambo wewe Jonathan. Alikuwa deputy governor wa Nairobi.
Ayayayayayayayaya. Andu mae Emali mwaseo, mwaseo ingi mwokwo nitwivangite nesa na hasla Koni asia UDA ni kazi ni UDA. UDA. Vile mmesikia tumetoka Amboseli. Na tumetoka Amboseli kupanga maneno ya watu wa kawaida. Ando Emali, ando teenyu, tomokelie kumande mpaka yolo, bottom up. Ndio mmesikia Mheshimiwa Ruto akisema saa hii ni nafasi ya wananchi wa kawaida waungane na kila Mkenya mwingine, wasaidike, wakae sawasawa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Najua nyinyi watu wa Emali, huyu contractor wa hii barabara kutoka Emali mpaka Ukai ametoroka. Na hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi unaona Hustler 001 hapa atafanya kuhakikisha nyinyi watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa biashara, watu wa mama mboga, muinuke muende mbele. Sawa sawa. Inyuĩ andũ ma Emali nĩ mũmbĩce nesa mũno biũ. Ndiatoa nĩ mũnini wa gavana wa Ilovi. Lakini yu naisie nesioke mũciĩ tũtetheanicie ta Kamba kũyinyetia kĩvĩla cha gavana wa Kitui County. Kwa hivyo mkiona watu wa Kitui wakitembea hapa wakifanya biashara, waambie ni Mweke na amejipanga na Hustler na amejipanga na UDA. Amejipanga na nini? UDA. Asanteni sana, Ngai amwathime mũno biũ na tũkwate kuoko Deputy President, Rais wa katano wa Kenya. Kitui wana? Sawa sawa, asanteni sana.
Haya, niko hapa na mama anaitwa Mary Senator, mjumbe mteule. Pigeni makofi.
Watu wa Emali, hamjambo? Bwana asifiwe. Enda super. Basi watu wa Emali na wakaaji wa Kajiado, wanabiashara wa Emali, sisi tumeamua wakati huu tutaenda na UDA. Kila mtu aseme UDA. Kasi ni kasi. Sisi wanabiashara wa Emali, wakaaji wa Emali, sisi tunataka serikali ambayo itaangalia uchumi ya wale watu wadogo wadogo, na ndio maana tunasema ni Dr. Samoei Ruto ndiye ataangalia maslahi yetu. Mbarikiwe sana. Mimi ninaomba kiti cha ubunge cha Kajiado East, wale wanakaa hapa Emali, mnipatie maombi yenu na pia kura yenu.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, niko na kijana wenu wa hapa Bomani hapa. Anaitwa James Mbaluka.
Haya, haya, haya. Watu wa Emali, harambee! Harambee! Kumebadilika. Niko bendokie, niko kanatiwo. Ninyo ninonga maba. Ngamutwaa ngaliko ingi. Nethia ngaliko esu ndi mubango. Nimungwatia ngaliko esu ndi chao. Aitwombana tukea andu tibim. Ndeto ya keli tialala. Na ya katatu umbani mbae. Ino niwo kana tiwo. Lakini batingewa ya mwene nthi. Nitukuendea na ngaliko esu. There is a revolution that has come. Mbaitwa andu me mali tuikatiwe ni revolution ino yitwa ya Hustler Nation. Itukwatiania yuko unenda ona ala metikilana nakwa tuende ngaliko esu kwa mbonia ina moko. Mbonia ina moko. Thank you. Iyo mundu guo twika Emali declaration that enough is enough. Niguo kana tiguo ngewa ciamba no kumbania andu maswanie mbai ikafaidi mundu umwe ni thelile.
Wacha niokoe.
Ni sawa kana tiguo iweka tuatianie na musumbi Ukoya ngewa ya mundu wa nthi asla ala meva nthi biashara cia andu ma bodaboda na discussion nivindukie nitukwatiania. Your Excellency, ile maneno nimeongea kwa hiyo lugha yetu, hao watu wameniambia mambo imebadilika na wamenihakikishia tubadilike na wakati. Ni kana hivyo? Hebu muonyesheni kwa mkono tubadilishe na wakati. Thank you. Sasa Your Excellency, hapa kuna vitu tatu ambao watu wanakuomba. Kitu ya kwanza, wamesumbuliwa na barabara ya Emali Ukia Road. Your Excellency, mimi nimemwaga maji kwa hiyo barabara, nimewawekea maram, nimechoka na tuko na serikali. Na sisi tuliona watu wameenda handshake, mali yote ikaenda Kisumu, lakini hawakuomba barabara ya Emali. Mali ilienda Kisumu, lakini hawakuomba kitu ya Ukambani. Ndio sababu tulisema enough is enough. Mbaitu tuikaenda ya mundu umwe niguo kana tiguo. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency, sisi kama watu wa Emali na Ukambani tusaidie hii barabara ya Emali. Yule contractor yuko hapo, kwa ukweli ameshindwa. Hiyo ndio ukweli. Tumechoma tires, tumefanya demonstrations, tumechoka. Kwa hivyo tunaomba utusaidie. Ya pili, hapa tuko na shida kubwa ya maji ambayo inatoka pande ile. Hii maji ambayo inapitia hapa inapita tu kwetu, vile hii leri ilipita na isaidii hawa watu. Hiyo maji inapitianga tu hapa, tunaiona na hatutumii. Kwa hivyo pia tumeomba utusaidie kukuwe na negotiation kati ya kaunti ya Kajiado na sisi watu wa Emali, ili watuachilie maji na sisi tutumie. Mwisho, Your Excellency, hapa niko na kikundi yangu mzuri sana ya bodaboda, iko na members 405 na ni wa hii ward yangu ya Emali, na Your Excellency hapa uko nyumbani kwangu ni hapa. Kwa hivyo wanaomba vile unasaidia wale wengine, kwa sababu Kibwezi West ndio sisi tu tumejaribu tuvunje hii chain ya ukabila kanende tivye na ndio chanenda tenenyu. Asante, asante. Na sasa kwa sababu wamenihakikisha kwamba tunaenda pamoja, ninakuomba Your Excellency usaidie hiyo kikundi ya watu wa bodaboda. Wameshanunua kiwanja nikiwa na wao, wanataka kuwekewa petrol station na wako kwa hiyo barabara. Tunaomba usimame na wao. Ya mwisho, tuko na kikundi iko hapa kwa hii soko. Hao watu wanaomba pesa hii, unaona wanafanya kazi nao kutoka kwa Shylock, interest ya 10% na wameumia kabisa. Tunaomba kwa sababu wako na sako, mimi nitasimamia vizuri, tuhakikishe kwamba hakuna ukora ndani, na ninaomba uwasaidie waweze kukopana pesa yao ina good kitty, wajisaidie. Inikanatigo. Thank you very much. Ndiko yakabeke lugenge kina tiala. Ya, asante. Asante. Na wa bodaboda aongee. Oh, sawa, mkubwa amekubali. Haya.
Wana bodaboda hoye! To Our Excellency Deputy President Dr. William Samoei Arap Ruto, viongozi wote ambao umekuja na wao, viongozi wote wa Emali, the real hustlers, hamujambo? Our coming president, this is bodaboda. Na usione kama nimetumwa hapa niongee.
I'm a real bodaboda rider. Mimi husimama stage kama wale wengine. Sijatumwa hapa nikuja niwaongelelee. Pikipiki yangu hata iko hapa. So bodaboda tuko na shida. We have a problem. Kuna wezi wanatoka Tanzania. Wanakuja wanabeba vijana wetu. Like this year tumezika vijana hata pale kwako Taveta. Tunapata tulikuwa hapo. Tulizika kijana mmoja next to your boma pale. It was very sad. Kuna mwingine ambaye alizika pale, tulikuwa na Mheshimiwa Mbaluka, alitusaidia sana. Yeyote tunapata tunamwambia. So there is one thing tunaomba. Nimepea MP wa Machakos karatasi yetu. We have a system yenye ambayo tunataka kutengeneza such that tukuwe na ofisi yetu ya bodaboda hapa Emali. Tuache kupiga simu Nairobi, track this motorbike juu hawatusaidii. Tunaomba utusaidie na system such that juu hao wezi wanakuja na kuambia nipeleke mahali fulani na anakugeuka mbele. Such that kama mimi nikitoka hapa nikienda Samuli for example na pikipiki, nitume message kwa ofisi nimeenda mahali fulani, hiyo pikipiki kwa system iangaliliwe. Kukionekana na shida isemekane hii pikipiki iangaliliwe. Finally, sisi vijana wa pikipiki tumehustle sana. We are hustlers number one. Pikipiki nyingi sio zetu. We need a project utusaidie kama sisi pikipiki za Emali, na I assure you tutasimama na wewe kila wiki. Hao watu tunapewa pikipiki, mtu anapea pikipiki, unalipa kila siku kila siku. Sometimes haupati chochote, unapata 200. Mwenye pikipiki anataka 300. Hii 100 itatoka wapi? Hujakula, bibi hajakula, mtoto hajakula, hujafanya lolote. Tusaidie na project, mheshimiwa. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Thank you very much, my friend. Sasa hiyo ndio maneno. Si huyu jamaa amesema vizuri. Kwanza mimi nawaomba msamaha kwa hii barabara ya Emali Ukia. Tulileta contractor pale, lakini mnasema huyo contractor hafai, amezungukana hapo. So vile tutafanya, huyo contractor tunataka aende afanye kazi ingine. Hata akienda kuchoma makaa, hiyo ni kazi pia. Hiyo ya kujenga barabara imemshinda, si ndio? So nitafuatilia kwa sababu tulishaweka pesa kiasi ya kutengeneza hiyo barabara. Mnakumbuka wakati nilikuwa hapa na Mheshimiwa Kivutha Kibwana aliniambia. So nitafuatilia hiyo barabara yenu. Ni kweli imeleta shida na imekuwa kero kubwa kwa watu wa hapa Emali, hiyo barabara. Ya pili, vile Mbaluka amesema, ameniambia kuna hustlers hapa kina mama, si ndio? Wako na sako yao, wanataka mahali ya kukopa pesa waendelee na biashara yao. Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nimesimama hapa na mimi naelewa hiyo biashara. Nilikuwa nauza kuku hata mimi barabarani, mimi naelewa hiyo biashara. So nitapatia rafiki yangu Mbaluka shilingi milioni 1, si ndio? Apatie hawa kina mama sako ya kina mama 500,000, apatie sako ya hawa bodaboda 500,000 ili msukume hiyo biashara yenu tukingojea. Hiyo sio ya muhimu. Ya muhimu, mwaka ujao, nataka mnisikize kwa makini. Mwaka ujao hatutakuwa tunatoa pesa yetu ya mfuko. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila constituency, mwaka ujao tutaweka pesa ingine 120 million shillings every constituency ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kufanya biashara. Na hiyo ni pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Pesa ya serikali, kwa sababu nyinyi mnalipa ushuru, na tukiinua hii biashara yenu ndio tutafukuza umaskini mashinani. Tunaelewana? Hamjanisikia? Nimesema hivi, nataka mnisikize vizuri ndio mniulize next year. Sawa? Vile tunaweka pesa ya kujenga shule ya CDF kila constituency 120 million. Next year tunaweka 120 million shillings ingine ya kusaidia mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, nani, Waweze kupata pesa ya serikali ya kukopa bila kulipa interest ya juu, waweze kufanya biashara zao. Mnanielewa? Hiyo ndio kazi tutafanya next year. Wakati tunashughulikia wakulima, lazima tuwashughulikie wafanyabiashara wadogo. Tunaelewana? Ndio mnaona hawa watu walikuwa wanatusumbua kutuongelesha mambo ya Prime Minister. Sisi tumewaambia mkisema Prime Minister tunasema mama mboga. Wacha wakutane. Ama sijui kama tunaelewana. Wametuzoea na kiti ya hii ya Prime Minister all the time. Sasa tunataka tuwaambie safari hii hatuongei Prime Minister, tunaongea nani? Wajipange na hapo. Waanze kuzoea. Hiyo ndio serikali ya mahasla inakuja. Mama mboga atakuwa mbele ya Prime Minister. Kabla hatujaongea mambo ya Prime Minister, tunaongea mambo ya mama mboga kwanza. Awe na pesa hata na yeye kwa mfuko, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Ama ni aje? Niko hapa na mheshimiwa, niko hapa kwanza na huyu muungwana. Huyu muungwana anaitwa Musau, anaomba kiti ya MCA. Tafadhali mtapatia huyu mtu wa kazi ni kazi jameni. Haya, wewe Musau Daniel, ongea dakika moja.
Harambee! Yesu ataĩwe. Ni mwene bisa nĩtya kĩvĩla vangu na kĩĩ nĩkyo kĩvĩla kya mbee kya UDA Ukamba, na kĩvĩla kĩĩ twanengwa syĩndũ isu mũnini wa mũsumbĩ ũkũwata nĩsyĩkũka kũu Ukamba. Nĩmeanata meũtũla kĩvĩla ala mangumewa nyie nĩ azila na athũkũmĩa ngere jibati na watoto na nathukumia soko miaka mingi kou andu ma bodaboda nyie ninye naye mundu wa mbee kuna bodaboda kou ni azila wawo apewe Yesu kivila tunewa. Asante, asante.
Asante sana. Bas. Haya, tuko hapa na Mheshimiwa Muthama, chairman wetu wa chama hii ya Kazi ni Kazi, Wera ni Wera. Chairman. Ama haya, wacha kwanza, tuko na mbunge mmoja wa kutoka Meru. Huyu anaitwa Kabeabea. Haya, dakika moja mheshimiwa.
Emali, Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Josephat Gichunge Kabeabea, ni MP wa Tigania East pale Meru County. Na kule kwetu nimesikia vijana wakiimba wanasema ra re ri ro Ruto. Mnajua hiyo? Hebu twende ra re ri ro Ruto, twende tena ra re ri ro Ruto. Sawa. Sasa pointi yangu ni moja peke yake. Pale Meru tumepima tukapima tukaona serikali iko wapi, tukaingia na sisi tuko 100% hustlers pale Meru. Na mnajua Wakamba na Wameru ni wadhoni tena ni cousins, kweli ama si kweli? Na nyinyi kweli mtaingia ndani hapa? Basi point ya mwisho, point ya mwisho, mnajua Kalonzo Musyoka anakuanga na mizizi kidogo ya Meru. Tulikuwa tunafikiria ile muungano ya Oka itampatia na nafasi, lakini nimesikia wamemnyima. Sasa kama wamemnyima, sisi tutaingia hustler wote. Hebu nionyesheni, nionyesheni, nionyesheni.
Haya, asante sana.
Na rafiki yangu Mbaluka ameniambia anataka twende bunge tukae na yeye. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Nionyesheni. Asante sana. Thank you.
Haya, asante sana. We, Bwana Ngumbi, huyu kijana anaitwa Bwana Ngumbi, anatafuta kiti ya kura ya pale Kibwezi East.
Emali oye! Emali oye! UDA! Kazi ni kazi.
Safari tumeanza sasa. Mabadiliko ile kubwa ndio tunaenda kuleta hii area ya Ukambani sasa. Mumesikia watu wa Emali? Wale wanijui kwa majina ni Amos Ngumbi, mheshimiwa mtarajiwa Kibwezi East. Mnasema namna gani watu wa West? Muko na sisi na UDA. UDA. Nataka kuwaomba kitu moja. Sasa tunaendelea kuunda serikali. Watu wa chini na rais wetu ndio huyu. Tunashughulikia wamama mboga na watu wote wale wa chini. Hiyo ndio maendeleo tunasema. Na nikimalizia UDA, Emali oya! Asanteni sana Emali.
Asante sana Bwana Ngumbi. So tumekubaliana watu wa Emali. Sasa mimi nataka niwaombe. Huyu kijana anaitwa James Mbaluka. Anatosha kwenda bunge jameni ama hatoshi? Mtanipatia huyu Mbaluka nifanye kazi na yeye kule? Mtanipatia huyu James? Mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu mnisaidie huyu kijana. Mtanipatia? Hebu nione kura ya James hapa, nione kura ya James, nione kura ya James.